Naitwa Askofu Mwanamapinduzi Maximilian Machumu Kadutu. Hapa tuko mtaa wa Simbani kwenye kata hii ya Kibaha, lakini wilaya ya Kibaha na jimbo la Kibaha mjini, mkoa wa Pwani. Ni sehemu ambayo imeathirika sana na mgogoro wa muda mrefu wa ardhi ambao watu wake wanadhulumiwa, kuanzia aliyekuwa mke wa rais Benjamin William Mkapa alichukua hapa eka 8 na aliomba la kijiji akampa hizo eka 8 bure, lakini alidai kwamba anataka kujenga shule na hospitali, mpaka leo hajakujenga. Eneo lingine wananchi wananyang'anywa kwa sababu eti wasema ni eneo la CCM. Wameenda mahakamani, wameshinda kesi, lakini bado hawapei huduma kwa kisingizio kwamba lina mgogoro. Hawajapewa huduma za maji mpaka leo, hawajapewa huduma za umeme mpaka leo, barabara mbovu, hamna kituo cha afya, mazingira yote ya hovyo. Sasa wananchi hawa wamedumu zaidi ya miaka 20 wakiishi maisha ya mara wabomolewe, mara watishiwe, mara madifenda. Kusema kweli, kwa serikali na wajali, jambo hili kitakalo liishe mapema sana. Na mimi naomba kama mtetezi wa haki za watu, ninaomba jambo hili waliangalie kuanzia mkurugenzi, mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa mpaka rais mwenyewe. Watu hawa ni watu wetu, wasikilizwe. Diwani anadai kwamba wananchi waondoke, anataka kujenga shule. Anataka kujenga shule ya eneo la eka 24. Eka 24 ni shule gani inajengwa hiyo? Wananchi wakasema sisi wenyewe tutachanga changa kwa hela zetu wenyewe, tununue angalau heka 3 tuanze ujenzi wa shule unahitaji. Sasa wakasema hapana. Kwa mgogoro huu umekuwa na muda mrefu sana, wananchi wametokeza kwa wingi kwa mkutano wa leo. Tumeongea nao, tumewahoji, tumewauliza, na jambo hili mimi naamini leo kwa kupitia mkutano wa wananchi wenyewe tumesema sasa jambo hili basi likiendelea, mimi Mwanamapinduzi na viongozi wenzangu tutaandamana kwenye vyombo vya kutoa haki ili wananchi hawa wapate haki. Lakini vinginevyo ninaomba wasifatwe fatwe na wapewe huduma kama wananchi wengine wa Tanzania. Hawa sio wakimbizi, hawa ni wananchi wa kwetu. Wananchi hawa waliwahi kuwa na kiongozi mmoja wa serikali za mtaa anaitwa Bwana Ngonyani. Mwanzoni aliwazingua, wakamzingua, lakini alivyoona mtiti umekuwa mgumu akaamua kuungana nao. Akasema, bwana, wananchi wana haki bwana, mimi ndio wamenichagua kwa mimi kitongoji hiki, wana haki. Waliposema wana haki, CCM ikamtoa, akafukuzwa, wakamweka mtu mwingine Nasla akaimu nafasi yake ambayo wananchi hawakumchagua, kateuliwa tu pa nafasi. Amesimamia msimamo wa CCM kwamba ni haki yao. Kwa hiyo niseme wazi, tunapoelekea kwenye serikali za uchaguzi wa mtaa, uchaguzi wa serikali za mtaa, hakikisheni wananchi muinyime fursa CCM isije ikawatendea wananchi kama nyani, kwamba ninyi mnakaa kama mna haki, mnawachagua kibabe kwa kulazimishwa, na matokeo yake ndiyo haya. Chagueni watu ambao watawapigania. Ile dhana ya uwakilishi itendeni haki. Mchague kuanzia kitongoji awe mtu wenu ambaye anaangalia maslahi yenu. Chagueni kama ni kijiji wa kwenu anaangalia maslahi yenu. Chagueni diwani anayeangalia maslahi yenu. Chagueni mbunge anayeangalia maslahi yenu, na mchague rais anayejali welfare, anajali maisha ya watu. Msije mkaingia kwenye mtego mkachagua mtu ambaye anaweza kuungana wateule wa rais. Wateule wa rais watafanya wafanyavyo, kwa sababu ninyi hamwachagui, wanalinda uteuzi wao na waliyemteua. Kwa mkuu wa wilaya, mkurugenzi, swidasi, swilasi, swi mkuu wa mkoa, wote hao ni wateule, sio wakilishi wenu. Chagueni watu ambao wako tayari kugombana wateule ili ninyi mpate maslahi yenu. Tunaelekea mahali pa maamuzi ya maisha yetu. Tuwe na maisha magumu zaidi ya hapa au maisha rahisi zaidi ya hapa.
Asanteni sana.